Yo, what's up everybody, Simple the Boy kama kawaida niko hapa kwenye break na wanangu, tuna enjoy stories za kutosha kabisa, ila pia tusiwasahau washikaji ambao wananing'arisha afu unazidi kunipenda mbaya, yani Vunja Bei Fashion Store wakiambatana na washikaji wengine wazuri kabisa kwenye upande wa nywele, uso, Aziz International Barber Shop. Mimi ni Simple, hii ni break, niko na Whozu Duasi. Ni aje ni aje mzee, kama kawizi
Bana poa. Simple the Boy.
hivi hivi siku hizi watu wanasalimia mara ngapi kwa siku? Yaani mtu anakusalimia mara ngapi yani akikupigia simu?
Mimi namsalimia au mimi ndo nasalimia?
Au mtu akikupigia yani mambo vipi za saa hizi?
Simu zimekuwa nyingi sana. Yani simu zimekuwa nyingi afu watu wanaongea vitu vingi. Lakini ndo vizuri. Mimi nafikiri ndo vizuri. Yani kuna watu wenyewe nilikuwa nimepoteana nao ndugu yangu, lakini ndo hivi tunatafutana. Mimi nafarijika kuna wewe ndo mwanangu wa kipindi fulani Moshi. Nakuwa poa sana.
Tumeona una perform, unaingia na idea nyingi tofauti tofauti, unaenda na ndoo mapovu ya kutosha na vitu kama hivyo, lakini hebu tuambie challenge ambazo umekutana nazo wewe kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2018 ilikuwa ni nini?
Cha kwanza nakumbuka siku ya kwanza naenda kuperform Morogoro nilikuwa naogopa yani, sababu ndo the first time. Afu nishasikiaga kwamba show ya kwanza ndo show zote. Yaani unapo perform Fiesta ya kwanza basi ndo show zote. Sasa mimi nasema Mungu wangu, hivi leo pale kuna watu wote wapo, akina Dazen, akina nani. Hivi nikiharibu leo inakuwa unajua zile uoga.
Jasho kama lote
Yaani afu nikicheki ratiba mimi ndo wa kwanza wa kwanza, nikasema Yesu wangu. Nikasema sasa huwezi kumwambia mtu, unabaki nalo tu moyoni. Kumbe umebaki unaangalia. Kama mtu kwanza kapanda unaona ile shangwe kwanza anashangiliwa mara ashangiliwa, sema hivi hivi nikipanda hapa inakuwaje? Sasa nimekula shuka lile la Huendi Mbinguni nini. Nimeamua kuwa tofauti, nikasema mimi leo sipendezi. Lakini cha kushangaza nikapanda nini mzee. Yaani unajua ile jukwaa kwanza lile laogopesha kiukweli. Lakini ukishakanyaga lile jukwaa uoga unaisha.
Tupo kwa male tumesha sisi, tabu sana kuona mbele ni majangili, wapo nyuma si tupo mbele makirikiri, mwendo peku peku no shuja nina bonge la ndonga natiririka na vitonga.
Sio, umenielewa? Kwa mimi baada ya ule uoga na nini, natoka hotelini tayari tunaenda kwenye show na nini. Lakini nilikuwa naogopa nasema leo na show hivi naweza nikapanga show inakuja na kuja. Yaani mimi nafanya baada ya ku concentrate na show ya Morogoro, mimi nawaza show inayofuata. Nipo.
kabla hujatoka hotelini, ule muda ambao unatakiwa kwenda kwenye show ndio moyo unazidi kwenda.
Yaani kwamba hivi ile show inayofuata nipo kweli. The way ninavyo enjoy na watu, ninavyokaa na watu, tunavyopiga story. Hivi mwaka ile unaofuata itakuwa hivi hivi au nikitoka hapa ndo basi. Kwa hiyo ule uoga ulikuwa ni uoga wa hela yote. Yaani kwamba da, sema. Lakini baada ya kupanda mzee nikapanda na vibe na nini, vocal ikatoka nini, yani mic inasikika nini, nikajikuta uoga umepungua. Nikafanya show nzuri, show ya kwanza nikatoka pale, afu nilipotoka pale sasa nikaanza kumfuata, nikamfuata Dazen, bro, show vipi?
Sema Whozu.
Safi. Tunge show vipi? Nikajiwekea kajua show inafuata nipo hapa.
Hakuna chako hapa kiombeki, sura mbaya unajiona kibonge ukizima ubebeki. We nyaku nyaku mbebe.
Mimi Mars ulimtongoza serious au ilikuwa ni,
Sasa hapo ndo umenigusa sasa. Ule ulikuwa unanichanganya.
hebu tuongee kuhusu, yaani twende kwenye ule ukweli wa wewe na Mimi Mars. Ilikuwa ni nini ukweli kabisa?
Bana Mimi Mars mimi nilikuwa nampenda sana. Yule mtoto ni mzuri kuliko kwenye picha akiwa live. Ukimwona live hivi. Sasa nilikuwa mimi siogopagi kiukweli. Niliamua tu kumwambia tu ukweli bana, mimi nakupenda. Tukutana tu na studio switch kule. Aya anacheka eti. Yaani Whozu. Afu wewe kichaa kichaa. Mwanangu mimi niko serious hapa, yani bwana mimi nakupenda. Mimi sitaki kueleza eti wewe sijui. Bana mimi nakupenda. Haya sasa niambie unipendi au vipi mimi nijiongeze. Akaanza kucheka cheka. Basi nilikuwa na namba yake kila siku namsumbua na nini. Si ndo akaja akasema sijui hataki kuwa na msanii na nini. Yaani kanichomolea.
Na mpaka sasa hivi vipi? Ushakutana naye na nini?
Anipiga hapa.
Ushai kumwambia mimi serious au huna tena
Bana mimi yaani tunaongea vizuri, tunachati, tunacheka, lakini ndio hivyo hataki kuwa na msanii. Yaani mimi nimefeli tu kuwa msanii. Maybe nisingekuwa msanii angekubali.
na bado una ndoto za kuwa na Mimi Mars?
Kabisa. Endelea kumsumbua yangu.
Hebu twende hapa, iongee ile kiuzito, dunia inakuona sasa hivi kuhusiana na upendo wako. Kuna watu
Hakuna kukata, kwani kuna kwenye kukata tamaa kwenye biashara tu. Hata kwenye mapenzi hamna kukata tamaa.
twende mwambie hapa kuhusiana na neno ambalo limfika.
Mimi huu mwaka unaisha.
Akaamua kunikataa. Afu mwanaume kukataliwa saa nyingine ndio ushujaa. Sasa mimi nimekataliwa mbele ya hadhira, umenikataa. Nimeaibika kidogo kina Simple hapa. Sio kwamba sijui kutongoza, mimi sitongozi, mimi naambia tu mimi nakupenda. Hiyo ndio tongoza yangu ya mwisho, ya ila yote yani. Kwa hiyo naendelea kumsumbua, atakubali tu.
Plan B hujawaza?
Kuna siku labda anaweza akaona labda bora ni tu na msanii, akafungua akafufua makaburi, akaja wewe sikuwa unanipenda. Nitaruka hiyo.
Kwa hiyo hutaki kuwa na mtu permanent unamsubiri Mimi Mars.
Kuna unakuwa na mtu mimi sasa ni kama plan B. Shakataliwa. Wewe utakaaje tu na mtu mzee? Yaani mimi mazi ni kwamba unaendelea kugonga hodi tu. Sasa kwambia hivi una mtu? Sina.
Lakini unajua video yako ya wewe Dodoma na Tunda na nani na kina Billnass ipo eh. Sasa kabla haijatoka iongelee wewe kwa nini mlikuwa pale
Tulikuwa bana, sio hamna video ya hivyo.
chumbani kwa kina Tunda.
Yaani Simple bana, ukiamua kutunga mambo unatunga.
Okay, ndio wewe tu.
Nianze kutunga na ya kwako.
Okay sawa. Mimi naweza niambia ukatunga. Hebu tuambie ilikuwa ni nini mli.
Wewe ulikuwa wapi? Kule ulikuwa unafanya nini?
Mimi nimekuja kutembea wasanii wangu mko pale.
So kule ile hoteli kule ina vyumba fulani ilikuwa iko mbali, ulikuwa unafanya nini? Kwani ulikuwa utoke asubuhi?
Sasa ndio ninapokaa.
Kwa nini ulikuwa wewe tulikuwa tushakuzoea kwamba wewe balaa lako la asubuhi ni kutuletea noma tu wae kwenye kipepeo na nini. Ile mbona Dodoma ya mwisho mbona ukuja kwenye kutetea noma? Mbona ulikuwa unachelewa chelewa?
Si kwa sababu nilikuwa mshajua nini cha kufanya.
Ilikuwa kitu gani cha kufanya? Ulikuwa na kwa nini awe msanii?
Sasa okay, tuongelee kuhusu
Kwa nini awe msanii? Sasa mimi ndo ninakuhoji sasa. Nafikiri mimi siwezi kuhoji. Mimi kwa nini awe msanii?
mwanamke wangu alikuwa
Lete, kwa nini awe, ngoja kwanza. Kwa nini awe msanii? Kwa nini? Kwa sababu sisi tushazoea. Asubuhi una balaa mkubwa. Unatuletea noma, yaani noma. Nini watu wote mpaka ukusanye tuende kwenye kipepeo turudi. Lakini siku ya Dodoma, siku ya mwisho ile ya mwisho Dodoma hapo.
ambayo wewe ya Dodoma ambayo wewe ndio ulikuwa na Tunda.
Hapana, wewe hapo tuongee na wewe, wewe uko hotelini. Kwa nini ulikutuamsha tuliamka wenyewe?
Okay, unataka tuseme ukweli na wewe utasema ukweli.
Sema.
Okay, nimewamsha mapema au sijawamsha mapema?
Kwa nini awe msanii?
Yule mtu ambaye alikuwa ndani. Si alikosa chumba.
Ndo akaja chumbani kwako. Nimtaje? Nimtaje?
Mtaje.
Siku nyingine.
Okay,
Huyu alifanya anajua kunikomoa.
tuambie wewe kwenye ile chumba mlikuwa mnafanya nini?
Wewe chumba gani unakizungumzia? Mbona swali langu ni lile lile unarudisha kwangu? Unaona sasa wewe swali hilo hilo nilokuuliza mimi tu unaliedit.
Wewe niambie, labda Dodoma walikuja, okay, wakina Tunda walikuja kufanya nini Dodoma?
Alikuwa na nani? Ule mwana na nani?
Na anaitwa nani? Diana sijui mtu kama
Wale walikuja kwenye birthday ya mke wa nani yule? Si ya mke wa Dick Sound. Ehe, alikuwa amemaliza chuo CBE pale. Kwa hiyo alikuja yule, alikuja HK, alikuja nani? Ilikuja timu kutoka Dar. Kwa hiyo mimi ndo tukawa tuko pale, tukaenda kwenye birthday yao, tukaenda kusupport mimi, Chege, Billnass.
ile mchana wao walivyotoka wakabaki wakina Tunda nani? Wewe ulienda. Sasa sitaki kukupa ubaya kwa sababu mlienda wengi.
Wapi?
Ile kwenye ile pale hotelini ambapo mimi niliwakuta ile
Sasa tulienda, lakini na wewe ulikuwepo mkubwa. Yaani ile ni hoteli watu wameshikia pale kwenye hoteli alikuwa Kennedy. Billnass kaenda kumuona Kennedy. Rich Mavoko alienda sio kuongea na nani. Mimi nikaenda tena mimi kuonana na Dazi. Sasa kuna tofauti gani? Alafu Dazi niko sehemu ya chini, wale wako sehemu ya juu, kina Dick Sound kina nani wako wamechukua hoteli ya juu. Kwa hiyo ukapita ukaona tu pale ukatuona ukajua labda hamna kitu. Kwa tumeenda kuua show ya Fiesta.
show pale mmeenda kuwauliza.
Na baada hapo kapiga simu, oya Rieso. Kwa hiyo tukawa tunaongelea.
Na pia juzi tumeona video akiwa yuko na Tunda wana dance ngoma kali sana imeiti. Nimeona ile video ile. Ni kwa nani pale?
Bana sasa hivi inabidi mtu usiwe, inabidi yaani mtu usiwe na mazoea.
Pale ni kwako au kwa Tunda?
Inabidi mtu usiwe na mazoea kwangu pale.
Pale kwako alikuwa. Basi watazamaji wa Clouds TV pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Mimi ni Simple the Boy, kama unavyoniona washikaji zangu wavunja bei ndio wameweza kunishainisha kama unavyoniona hivi, yani nimeshine mbaya. Wako Kinondoni studio na Sinza madukani pale kwa mtonyo wa bei rahisi kabisa. Ukitoka unaingia zako kwa Azizi International Barbershop, unaenda kupiga sop sop pale fresh. Ni bonge moja la saluni ambao liko Mikocheni zamani, La Fiesta ndio iko pale. Au vipi bwana? So next time. Yep.